It's been confirmed here by Muturi that the abductions were really under his command, because he's the one who made the call and the young man was released. So if your son or daughter is released and you cannot get hold of William Ruto, what does that mean to us? We are on our own. When we have the likes of Sudi, Kamket, Kimani Ichung'wah, and Farah Maalim, allowing the utterances that we have heard from their mouths in the presence of William Ruto.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Peter Kioni kuweza kufichua siri Ruto ndiye aliyekuwa anawateka watu nyara. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Peter Kioni ameweza kufunguka na kuweza hata kuonyesha evidence ambazo zinaonyesha wazi ama simu ambazo zinaonyesha wazi mazungumzo baina ya CS Muturi ambaye mtoto wake aliweza kutekwa nyara, vile aliweza kumpigia Rais Ruto na Rais Ruto akaweza kuamrisha mtoto wake aweze kuachiliwa. Sikiza haya.
It's been confirmed here by Muturi that the abductions were really under his command, because he's the one who made the call and the young man was released. So if your son or daughter is released and you cannot get hold of William Ruto, what does that mean to us? We are on our own. When we have the likes of Sudi, Kamket, Kimani Ichung'wah, and Farah Maalim, allowing the utterances that we have heard from their mouths in the presence of William Ruto and to the amusement of him, William Ruto, kwa sababu yeye ndio alikuwa anapiga makofi kuliko wananchi wanapotukana watu. It means that the center is not holding, and we as Kenyans must heed the call that has been made by our leader, and we must prepare to do what the South Africans are, the people of South Korea have done. It is time for us to go and arrest William Samoei Ruto from State House, because we are on our own. Hakuna kitu kingine tunangojea, na hakuna Mkenya anangojea kuambiwa Ruto ni mbaya. Wanajua ni mbaya kukuliko wewe mwenyewe. Hakuna jambo unaweza sema kwamba anaweza saidia sisi nalo. It is upon us to organize ourselves and get Ruto home.
Pamoja. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, which is a government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't know, we don't want these kind of primitive things to happen in our country. It's primitive.
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason.
Abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua maGen Z, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha. Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe, unaanza na ng'ombe au unaanza na mwenye ng'ombe? Tuwekewe dawa hospitalini, elimu ya watoto wetu iwekwe sawasawa, mambo ile muhimu, tutafikia ng'ombe. Na tukifikia ng'ombe utatuelezea ni chanjo.
Tusurrender, Wiper tumesurrender, okay? Tunasurrender sasa tuingie serikali, kwa hiyo tunawachwa nje. Hatutaki hii serikali, tutaunda serikali ambayo inakuja. Tutaunda serikali state. So I have not had anybody complaining. But I've said when it comes to principal secretaries, I've said that any qualified Kenyan, because the moment you now politicize the civil service, you have ruined the country further.
Yes.
So they cannot say principal secretaries tupatie ODM, principal secretary tupatie Jubilee, principal secretary tupatie UDA. Those are qualified, the ones who qualify, and you guys in parliament must really blow it out, blow it out of proportion. Because hapa nataka sema, oh, Raila atapatiwa ma principal secretaries sijui wangapi na nani namna hiyo. So that's the only thing. Lakini mawaziri wachukue. And we are saying anybody joining Kenya Kwanza now in the hope, because wengine wanasema after